Pride.
Watu wanne wa familia moja akiwemo baba na watoto wake watatu wa kiume wamefariki dunia baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto katika kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo, tarafa ya Mikumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Akizungumza na Global TV kwa njia ya simu, mwenyekiti wa kitongoji cha Malolo B, Sufiani Ramadhani Ndagama, amesema alipata taarifa ya tukio hilo majira ya saa 7 kamili usiku wa kuamkia leo Mei 5, 2023 baada ya kufuatwa na kuamshwa na baadhi ya wanafamilia hiyo walionusurika. Mwenyekiti huyo alibainisha moto huo unadaiwa kuwashwa na mmiliki wa nyumba hiyo Amani Malekela Madumba anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 70 baada ya kufunga nyumba akiwa ndani na watoto wake wadogo watatu wenye umri wa miaka 4, 6 na 9 na kuichoma moto kwa sababu ambazo hazijaweza kujulikana mpaka sasa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.